Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi. Allahumma salli ala nuri al-anwar wa sirri al-asrar wa tiryaqi al-aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tuna furaha kubwa kukutana tena katika halaka yetu kuzungumza Ummahatul Mu'minin, na bado mazungumzo yetu mpaka sasa yazunguka kwa mama yetu Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Katika halaka yetu iliyopita tulizungumza kuwa mama Khadija ndiye wa kwanza aliyemwamini Mtume ala al-itlaq. Tukasema kabla Sayyidina Bakari, naam, kabla Sayyidina Bakar, kabla Sayyidina Ali, naam, kabla Sayyidina Ali, kabla ya Zaid ibn Haritha, naam, kabla ya Sayyidina Zaid ibn Haritha. Mama Khadija ndiye wa kwanza kumwamini Mtume na ndiye wa kwanza aliyeswali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndiye wa kwanza aliyetawadhi. Siku Mtume Jibril alipomfundisha Mtume kutawadhi na kuswali, siku hiyo Mtume alipofika nyumbani alimfundisha Mama Khadija kutawadhi na wakaswali. Huyu ndiye Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha, na subra yake baada ya kupewa talaka binti zake wawili Ummu Kulthum na Ruqayya, na tuliyatanguliza yote hayo katika halaka iliyopita. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halaka ya leo tutazungumza mambo mawili. Tutazungumzia dori la Mama Khadija katika Hiswaru Shi'bi na kufa Mama Khadija. Hiswaru Shi'bi Kiswahili ni kufungizwa kufungizwa wale Bani Hashim katika Shi'bi Abi Talib, katika pango la Abi Talib. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoanza da'wa alikuwa yuko peke yake, lakini kwa sababu da'wa hii ni haki, ni ya kweli, watu walikuwa wakiongezeka shay'an fa shay'a, pole pole. Na kwa upande mwingine Makureishi na wao walikuwa wakiipinga hii da'wa kwa kila nguvu waliopewa na Mwenyezi Mungu, walikuwa wakiipinga hii dawa ili isipate kuendelea. Lakini kwa sababu dawa ni ya haki na ni dawa itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii dawa ilikuwa yapanuka shay'an fa shay'an, yawman ba'da yawm. Makureishi walijaribu mbinu zote kuizuia, lakini dawa haikusimama. Ilipofika mwaka wa 7, yani Mtume kuanzia kutumilizwa mpaka ilipofika miaka 7, Makureishi iliwabidi wabadilishe mbinu. Mbinu gani walibadilisha? Walibadilisha kuikata aila ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini waliamua kuikata aila ya Mtume, kuikata familia ya Mtume? Waliamua kuikata kwa sababu waliona ya kwamba wao familia ya Mtume ndio waliosimama kumtetea Mtume, haswa Abu Talib ambaye ni ammi yake Mama Khadija. Taban Mama Khadija si katika Bani Hashim, yeye Mama Khadija ni katika Bani Asad, lakini kwa kuwa ameolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Mtume ni katika Bani Hashim, waliona ya kwamba Mtume yuwatetewa na Bani Hashim, yuwatetewa na mkewe Mama Khadija. Hawa watu tuwafanye nini? Likaja wazo ya kwamba ni lazima tuwatie adabu. Ni adabu gani ya kuwatia? Ni tuwakate. Wakaketi Makuresh, wakashauriana, wakakubaliana, wakaandika katika ngozi, wakaandika maandishi. Maandishi walioandika wasema, sisi Makureshi tusiwaozeshe mabinti zetu Bani Hashim, na Bani Hashim na wao tusiwaolee mabinti zao. Bani Hashim wasituuzie kitu na sisi tusiwauzie chochote, na wala tusizungumze na wao, na wao kadhalika hatutaki wazungumze na sisi, wala tusiwapokee na sisi hatuko tayari kupokewa na wao, wasiketi na sisi na sisi hatuko tayari kuketi na wao. Hizi ndizo zile zinazoitwa bunudul muahada, yani zile vifungu walivyokubaliana kuviandika katika hii ngozi. Ili hizi bunudi zote ziondoke, yani ili haya mambo yakae sawa, tuwaolelee watuolelee, tuwauzie watuuzie, tukae na wao waketi na sisi, tuzungumze na wao wazungumze na sisi. Ili haya mambo yafanyike, sharti ilikuwa ni moja, an yusallimu Muhammadan lilqatli, wakubali kumwachilia Mtume sallallahu alayhi wasallam auliwe. Haya waliandika katika ngozi au kwa lugha nyingine katika swahifa, kisha wakaingia kwenye Alkaaba wakayatundika yale maneno ndani ya Alkaaba kuonyesha ya kuwa ni maneno muhimu, ni maneno matukufu mpaka kufikia daraja ya kutundikwa ndani ya Alkaabatul Musharrafa. Ikabidi ndugu zangu, Bani Hashim wote wayaache majumba yao waende wakaingie katika pango la Abu Talib, wakaingia wote wakawa waishi katika pango ile wote, mu'minuhum wa kafiruhum, waliomwamini Mtume waliingia na wale ambao hawajamwamini Mtume pia waliingia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile muqataa, kule kukatwa, hakukatwa Mtume peke yake, wamekatwa Banu Hashim wote. Kwa hivyo Banu Hashim wote walikwenda wakaingia katika hili pango kwa ajili ya kumnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Isipokuwa mmoja tu katika Bani Hashim hakuingia, na alikuwa ni adui mkali wa Mtume, na alikubali kwenye kile kikao cha kuandika huu mkataba, yeye alikuwa ni miongoni mwao na ni Abu Lahab. Abu Lahab ni katika Bani Hashim, na siku watu walipokuwa waandika huu mkataba, Abu Lahab alikuweko na akaridhika mkataba uandikwe. Mkataba waandikwa kukatwa nani? Kutiwa adabu nani? Kutiwa adabu familia yake, jamaa zake, ukoo wake ndio ambao ndio kutiwa adabu. Lakini hivyo hivyo Abu Lahab kwa ile chuki, mashingo, bughdha, hasad iliyomwingia katika moyo wake, aliridhika yote haya yafanyike. Dori la Mama Khadija katika Hiswaru Shiibi lilikuwa ni dori gani, ndugu zangu watazamaji? Mama Khadija tumetangulia kusema yeye si katika Bani Hashim, ni katika Bani Asad. Bani Asad ni mlango mwingine, na ile hiswari ilikuwa si ya Bani Asad, ni ya Bani Hashim. Kwa Mama Khadija alikuwa ana uwezo wa kuamua, bana, hii hiswari si ni ya Bani Hashim, wewe mume wangu na jamaa zako, haya nendeni, mimi mmefungiwa. Mimi maadamu ni Bani Asad, wacheni mimi nende kwa jamaa zangu kule, mimi nitakula, nitaketi na watu, tutazungumza, wataniuzia, nitawauzia, nitafanya kila kitu, kwa sababu yeye si katika Bani Hashim.
Lakini angalia mapenzi ya huyu mama aliyokuwa nayo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakukubali kumwacha mumewe aende katika hiswari peke yake, katika kufungizwa peke yake, na yeye alitoka akaingia na mumewe katika Shi'bi Abi Talib. Haitoshi kuingia katika Shi'bi Abi Talib, kuna uwezo wa kuingia katika Shi'bi lakini mali yake akaiacha nje. Mama Khadija aliingia katika pango yeye pamoja na mali yake, ikawa mali yake ndiyo inayotumiwa, ndiyo matumizi ya Bani Hashim wote waliokuwa katika lile pango. Mama Khadija mali yake ilitumika mpaka mwisho akaregea sufur bin sufur. Mama Khadija yuondoka duniani si tajiri kama tulivyozungumza mwanzo. Kwa Mama Khadija alikuwa ni tajiri mpaka akiwapa watu mali. Mama Khadija ameondoka duniani ni maskini. Mama Khadija ameondoka duniani hana kitu. Mama Khadija ilifikia mahali yeye na Bani Hashim, yani ule umaskini ndani ya pango ulifika daraja mpaka watu wakala nyasi. Mama Khadija imraatun tahiratun sharifatun naqiyatun ghaniyatun, zote hizi ni sifa zake, lakini ilifikia mahali kwa sababu ya hiswaru shi'bi na kwa sababu Bani Hashim hawana uwezo, aliitoa mali yake wakiwa katika pango, mali yake ikatumika mpaka Mama Khadija akarejea chini kabisa. Sasa ikawa na yeye hata riziki ya kutia mdomoni hapati, kama ambavyo Bani Hashim walifikia mahali mpaka riziki wakawa hawapati. Wanasema muarikhina, ilifikia mahali mtu akipita nje ya lile pango alikuwa akisikia vitunu vya wanawake, akisikia vitunu vya watoto, watu wapiga vitunu kwa njaa, watu kila siku wazikwa ndani ya pango kwa sababu ya njaa, watu wafa kwa kukosa chakula. Na bado huku Makureshi wameweka misimamo, hakuna ruhusa ya kuwapa chakula. Ibn Hisham amepokea katika sira yake asema, safari moja mambo yalipokuwa magumu, Hakimu ibn Hizam, na tumemtaja Hakimu ibn Hizam tukasema ni ammati yake Mama Khadija, kwa sababu Mama Khadija jina lake ni Khadija bintu Khuwailid, na huyu Hakim babake ni Hizam ibn Khuwailid, ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Hakimu ibn Hizam alikuwa ni mwanabiashara. Safari moja ili kumhurumia shangazi yake, na kipindi hichi Hakimu hajasilimu, lakini kwa sababu ya ile huruma ya kwamba shangazi yangu na yeye yuko katika pango na kule maisha ni magumu, Hakimu ibn Hizam alifanya biashara, akapata mali, akanunua ngano, akanunua mchele, akanunua vitu mbalimbali kwa ajili ya kuwapelekea Bani Hashim na kumpelekea shangazi yake angalau wajisaidie. Njiani wakati yuwaelekea kwenye pango, njiani akakutana na Abu Jahl. Abu Jahl akamwambia, yeni umenunua hichi chakula, wataka kwenda kuwasaidia wale kule? Ehe, dhambi langu. Akamwambia huwezi kupeleka, ni kosa kubwa kupeleka chakula hichi. Ikawa ni mvutano, chakula kitakwenda hakitokwenda, Hakimu ibn Hizam kitakwenda, Abu Jahli chakula hakiendi. Chuki namna ilivyoingia, mpaka akatokea Abul Buhturi ibn Hisham. Abul Buhturi ibn Hisham akauliza kuna nini? Wakamueleza. Abul Buhturi akamwambia Abu Jahl, na katika Makureshi, ala fikra, katika Makureshi ambao hawakusilimu, walikufa ni makafiri, lakini walikuwa hawapendi wamuone mtumi akiudhika, ni huyu Abul Buhturi ibn Hisham na Al-Mut'im ibn Adiy. Hawa wote ni Makureshi ambao walikufa kwa ukafiri wao, lakini hawakukubali wala hawakuwa radhi kumuona mtumi sallallahu alaihi wasallam akidhalilishwa. Msimamo wao ni kwamba tuendeleeni kuabudu masanamu yetu, tumwacheni huyu Muhammad na haya ambayo kwamba yuwayazungumza.
Kwa ufupi ndugu zangu, Abul Buhturi ibn Hisham ikamwambia Abu Jahl, mtu amekwenda akanunua chakula au labda amepewa pesa na shangazi yake ili anunue chakula awapelekee, dhambi la huyu mtu nini? Abu Jahali akamwambia, iwe amenunua kwa mali yake awe amenunua kwa mali ya Khadija, chakula hakiwezi kwenda katika pango. Mpaka wakateta Abu Jahali na Abul Buhturi ibn Hisham wakateta, lakini fi'lan chakula hakikufikishwa katika pango kwa namna yoyote, kwa sababu ya msimamo aliyokuwa nao Abu Jahali. Ala kulli hali, ndugu zangu, maisha yalikuwa magumu sana, na hii hiswaru shiibi ilifanyika miaka mitatu, kuanzia mwaka wa 7 mpaka mwaka wa 10. Hawa mabwana Mtume na familia yake wako katika pango kama hili, wamekosa chakula mpaka mwisho wa, kama tulivyotangulia kuzungumza, wakawa wala zile majani wala ngozi, ndio vyakula walivyokuwa kila. Ngozi walikula, majani walikula, kwa sababu ya ile hali waliokuwa nayo. Waliozaliwa katika pango pia walizaliwa. Miongoni mwa waliozaliwa katika hilo pango ni Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, hibrul umma. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas mimman wulida fi hisari shi'bi, katika waliozaliwa ndani ya lile pango ni Sayyiduna Abdullah ibn Abbas. Yalikwisha vipi masala haya ndugu zangu? Masala haya yalikwisha baada ya mmoja katika Makureshi ambaye ni Hisham ibn Amr aliketi akafikiria, akaona ni haki gani miaka mitatu watu wadhalilika. Akaondoka Hisham ibn Amr akawaendea baadhi ya watu. Kwanza alimwendea Zuhair ibn Umayya al-Makhzumi, kisha akamwendea Abul Buhturi ibn Hisham, huyo ambaye kama tumemtaja. Akamwendea mtu wa tatu, akamwendea Zam'at ibn al-Aswad, kisha akamwendea na Al-Mut'im ibn Adiy ambaye pia tumemtaja, alikuwa hapendi kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akidhalilika. Huyu bwana akaenda keti na hawa, akawapa ile fikra, akawaeleza ni haki gani Bani Hashim wadhalilika, sisi tuko huku twala vizuri na maisha yetu ni mazuri. Hawa watu wakaiafiki ile fikra ya Hisham ibn Amr. Tufanye namna gani? Wakakubaliana, twendeni tuingie katika Alkaaba, tuitoe ile karatasi iliyoandikwa, tuikatekate, tuitupe na tuambie Makureshi ya kuwa hiswari imemalizika, wapende wasipende, Bani Hashim watoke, maisha yaendelee. Kipindi hawa watu wayapanga haya, na Jibrili wamshukia Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia Mtume, ile karatasi walioiandika wakaitundika katika Alkaaba yote imeliwa na mchwa, yote yale maneno ya dhulma yote walioandika yameliwa na mchwa, kumbakia neno moja tu, bismika Allahumma, bas hili peke yake ndio kwamba halijaliwa na mchwa. Mtume haya maneno baada ya kuambiwa na Jibrili akamueleza ammi yake Abu Talib. Abu Talib akatoka kifua mbele, akenda mpaka mbele ya Makureshi. Alipofika akapambana na hawa vijana ambao tumewataja, Hisham ibn Amr na Zuhair ibn Abi Umayya, Abul Buhturi, Zam'at ibn al-Aswad na Al-Mut'im ibn Adin. Akakutana na hawa vijana wako mbele ya Makureshi, ni wakali, wazungumza, haiwezekani, hii ni dhulma, lazima sahifa ikatwekatwe, tutaingia mupende musipende, ikiwa hamutaki damu itamwagika. Wakati hawa vijana wazungumza haya, na Abu Talib naye ametokea, akenda kwenye ile baraza akawanyamazisha, akawaambia, kijana wangu Muhammad asema amepewa habari na Mungu wake kwamba hiyo karatasi yenu mlioiandika huko ndani iliwa yote na mchwa, isipokuwa kumebakia neno bismika Allahumma, kwa jina lako ewe Mola. Khalas.
Wale mabwana wakiifungua Alkaaba wakiingia ndani wakaiona kweli yote imeliwa na mchwa, imebakia bismika Allahumma. Wale vijana wakaichukua wakaikatakata. Hapo ndiyo Hiswaru Shi'bi ilipomalizika na Bani Hashim wakaweza kutoka wakatangamana na watu wengine na maisha yakawa ni yenye kuendelea. Huyu ndiye Mama Khadija. Lakini ndugu zangu, umri una kikomo. Mwanadamu aishi atakavyoishi, kuna wakati ukifika ni lazima ataitikia mwito wa Mola wake. Katika huu mwaka wa 10 baada ya kutoka tu katika Hiswar, baada ya kutoka haukupita muda mrefu, Abu Talib ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akamkhitari, yeye ndiye wa kwanza kuondoka duniani Abu Talib. Baada ya Mwenyezi Mungu kumkhitari Abu Talib, zikapita siku kidogo, Mama Khadija na yeye akaondoka duniani. Sasa siku kidogo ni ngapi? Kuna baadhi ya muarikhina wanasema ni tofauti ya kifo cha Abu Talib na Mama Khadija ni siku 3. Kuna wanaosema ni zaidi ya siku 3. Mama Khadija akafariki katika mwezi wa Ramadhani mwaka wa 10 kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kugura kuelekea Almadinatul Munawwara, na ilhali umri wa Mama Khadija wakati akiondoka duniani alikuwa ana miaka 65. Miaka 65. Mtume alimuoa akiwa na miaka 40, akafa na miaka 65. Ina maana maisha ya Mama Khadija na Mtume katika ndoa ilikuwa ni miaka 25. Miaka 15 tulizungumza katika halaka za nyuma, miaka 15 waliishi kabla ya Mtume kupewa utumi, miaka 10 waliishi baada ya Mtume kupewa utumi. Watoto waliowazaa ni watoto 6 kuwazaa na Mtume. Watoto 5 wote aliwazaa kabla ya Mtume hajapewa utumi. Mtoto mmoja ambaye ni Abdullahi alimzaa baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupewa utumi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akahuzunika sana, haki ya kuhuzunika, na Mtume akamzika Mama Khadija sehemu maarufu inayoitwa Al-Hajun. Kwa wale ambao wamekwenda Makka mara kwa mara, alhamdulillah, wamepitia Al-Hajun, wamemzuru Mama Khadija na kaburi lake ni maarufu, lajulikana mahali kama pale. Siku aliyokufa Mama Khadija, swala ya jeneza ilikuwa bado haijawekwa. Kwa hivyo Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha hakuswaliwa swala ya jeneza, lakini aliyeshuka katika ile shimo kumweka katika mwanandani ni yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na Mtume akahuzunika sana kwa kufiliwa na ammi yake Abu Talib na kufiliwa na Mama Khadija, mpaka mwaka huu ukaitwa Amul Huzni, ukaitwa mwaka wa huzni kwa sababu ya yale matatizo ambayo yalimkumba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya Mtume kuondokewa na Mama Khadija na kuondokewa na Abu Talib, sasa matatizo katika da'wa ndiyo yalipomkabili Mtume kwa kila upande. Makureshi walimuudhi Mtume, walimkejeli Mtume, mpaka ilifikia daraja Mtume huwa yuwaswali katika Alkaaba, yuwaja Abu Jahali akishika kishali cha Mtume yuwamkaba nacho koo, mpaka atokee Sayyiduna Abu Bakrin awambie, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Mtume yuwaswali mpaka ifikie daraja Makureshi wa mtume yule ashqahu, muovu wao, aende akakusanye damu, kinyesi, rojo, sehemu ambayo kwamba kwa chinjwa ngamia na mbuzi, akusanye ule uchafu aje amwagie Mtume katika kichwa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ilhali yeye amesujudu katika Alkaaba, mpaka atokee Mama Fatima awe yuwaondosha, amuondoshia babake uchafu, huku akiwalaani Makureshi kama wale. Haya yote ni mambo yalimpata Mtume mpaka ikamlazimu Mtume sallallahu alaihi wasallam kusafiri kwenda Taif. Haya ndio matukio ambayo yalitokea, lakini kwa ufupi ndugu zangu, huyu ndiye Mama Khadija Na hivi ndivyo namna alivyosimama na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tumuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya kuwazungumza mamama tahara kama hawa, na sisi azitahirishe ndimi zetu, awatahirishe wake zetu, banati yetu, na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.